Naitwa Saidi Juma Kijiji, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Ruvuma. Utakumbuka tulikuwa na programu hapo awali iliyoelekezwa namna ya kukusanya kodi ya ardhi, lakini kwa wale wadaiwa sugu wote ambao walikuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kulipa kodi ya ardhi kwa wakati. Na maelekezo yaliyokuwepo yalikuwa ni kwamba wale wananchi wote ambao wameshindwa kulipa kodi walipaswa wapelekwe mahakamani, lakini ikishindikana wafutiwe miliki zao. Sambamba na hilo, kwa sasa tumeingia kwenye awamu ya pili sasa ya utekelezaji wa maelekezo hayo. La kwanza ni kwamba wananchi wote ambao wameshindwa kutekeleza majukumu yao, moja, kuna masharti kwenye umiliki unapopewa. Sharti la kwanza ni kulipa kodi ya ardhi, lakini kuna sharti lingine la kuendeleza kiwanja ambacho umepewa. Hivyo kwa sasa tupo kwenye zoezi la pili la kubatilisha miliki yao kwa wananchi wote ambao wameshindwa kuendeleza viwanja vyao, lakini pili, wameshindwa kulipa kodi ya pango la ardhi. Kubatilisha miliki ni takwa la kisheria. Ukiangalia sheria ya ardhi namba 4 fungu nadhani la 45 limetoa maelekezo kwamba unapopewa miliki basi ni lazima uweze kutimiza majukumu yako au masharti yaliyowekwa kwenye ile hati miliki. Miongoni mwa masharti hayo ni kwamba unapaswa ulipe kodi ya ardhi kila mwaka, lakini pili, unapaswa uweze kuendeleza kiwanja chako ndani ya miezi 36. Sasa unaposhindwa kutekeleza matakwa hayo ya kisheria kwa mujibu wa ile hati uliyopewa, ni lazima hiyo hati ibatilishwe. Na ubatilishaji, tunapozungumzia kubatilisha, ni kufuta ule umiliki wa ile ardhi uliyokuwa umepewa, na ardhi hiyo sasa inakuwa chini ya serikali, chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana nyingine ni kwamba kiwanja chako kinabatilishwa ama kinafutwa na kiwanja hicho anapewa mtu mwingine. Wananchi kwanza, wale ambao wote hawajaendeleza viwanja vyao ni vyema wakaviendeleza kwa wakati, kwa sababu notisi ya kwanza ya siku 14 imetumwa, na sasa hivi tupo kwenye awamu ya pili ya kutuma notisi ya pili ya siku tena ni siku 90, na baada ya siku 90 kwisha tutapeleka mapendekezo ya kuweza kufuta kiwanja hicho. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anajua kwamba hajalipa kodi ya ardhi, ni vema akalipa kodi ya ardhi, lakini kwa mwananchi ambaye hajaendeleza kiwanja chake mpaka sasa hivi tunavyoongea, basi ni vyema akakiendeleza kiwanja hicho kwa wakati. Na endapo tutakuwa tumeshamtumia ile notice ya kumueleza kwamba sisi sasa tuna nia ya kufuta huo umiliki wako, basi anapaswa atupe sababu za msingi za kwa nini tusipendekeze kwa Mheshimiwa Rais kufuta hicho kiwanja. Na akishindwa kutoa hizo sababu za msingi, basi ni vyema sisi tutaendelea na taratibu za kukifuta, na mwisho wa siku kiwanja hicho kitakuwa kimefutwa na atapewa mtu mwingine mwenye nia na uwezo wa kukiendeleza kwa wakati.